Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu amewataka wabunge kusimamia fedha za umma zinazotengwa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwa wananchi ili kutimiza lengo la fedha hizo. Naibu Spika Zungu amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya ukaguzi wa kina kwa kamati za bunge ambayo yamefanyika mkoani Singida kwenye ofisi za taifa za ukaguzi na kuwasisitiza wabunge hao kutumia mafunzo waliyoyapata katika kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu, umeona pesa zinakwenda kwenye halmashauri. Hizi pesa lazima zisimamiwe, na kuzisimamia ni nyie, nyinyi mliojifundisha na wengine watajifundisha kupitia kwenu. Lazima pesa za umma zisimamiwe, zifanye kazi iliyokusudiwa. Mtu anaonyesha choo matundu matatu milioni 15. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, waheshimiwa kamati na wabunge wote na wananchi kwa jumla, ni moja jukumu letu wote kuisaidia serikali kudhibiti mapato yake na kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kwa pesa zinazotolewa na serikali.
Katika hatua nyingine, Naibu Spika Zungu amesema bunge ndilo linalopokea ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali na kuzifanyia kazi, hivyo muda unapokuwa mdogo katika kujadili ripoti hizo ni kuwanyima haki wananchi na walipa kodi.
CAG hana mahali pengine anapopeleka ripoti yake isipokuwa ni bunge, na kama bunge litakuwa lina muda mfupi wa kujadili ripoti hizi, nayo itakuwa vile vile hatuwatendei haki wananchi na walipa kodi.
CAG tungekuomba labda sijui utakuwa na kitengo maalum cha kwako, zile ripoti zote unapozipitia, hebu tuwekee zile idadi ya kila ripoti ya fedha ya umma ambayo imetumika ndivyo sivyo. Hii itatusaidia kuonyesha intensity ya problem ya pesa ambazo zinatumika vibaya katika taasisi zetu mbalimbali za umma. Bunge litaweza kuona fedha kiasi gani zinapotea, fedha kiasi gani zinatumiwa vibaya, na wenzetu wa bajeti wataona kumbe wanafanya bajeti na wanapunguza punguza hapa na pale, kumbe fedha zinaingia mifukoni kwa watu.
Kwa upande wake, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Charles Kichere amesema ofisi yake itaanza kutoa mafunzo hayo kwa upande wa halmashauri hasa kwa madiwani ili wapate uelewa wa namna ya kuzitumia ripoti za CAG.
Kwa sasa naangalia uwezekano wa kupeleka mafunzo haya katika mabaraza ya madiwani ili na wao waweze kuelewa ni nini hasa ripoti za ukaguzi, kwa sababu kuna kitu inaitwa expectation gap, unaona kidogo inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni muhimu na wao pia wakapata mafunzo, lakini hii inategemea pia uwezeshwaji. Tukiwezeshwa vizuri tutaenda kule. Mpango wangu ni kuanza na halmashauri za majiji, kisha manispaa na baadaye wilaya na miji, lakini nataka ujumbe huu ambao mnaupata na wenyewe kule ufike. Lakini na nyie pia ni wajumbe wa mabaraza hayo, nadhani mnaendelea kusaidia pia kuambukizana huu ujuzi ambao mnaupata. Kwa hiyo ni vyema na nyinyi mkatusaidia, lakini tuna mpango huo wa kuwawezesha hao pia.
Mkuu wa ukaguzi wa nje kutoka shirika la Ujerumani la ushirikiano wa kimataifa GIZ Umehani Khatri amesema programu ya utawala bora wa fedha chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya, serikali ya Ujerumani na Uswisi kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya ukaguzi Tanzania imebaini matumizi mabaya ya fedha kwenye mamlaka za serikali za mitaa, huku baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wakitoa mapendekezo ya uboreshaji wa huduma za ukaguzi.
Nitumie fursa hii kumshukuru CAG kwa ushirikiano bora kwa ujumla ambao GIZ imekuwa na NAOT. Ukaguzi wa kina ulifichua masuala mengi ya matumizi mabaya katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa mfano, mara nyingi fedha za umma zinapotea kwa sababu ya kutofuata mchakato sahihi wa zabuni. Matokeo ya ripoti ya CAG ni muhimu katika kuwawajibisha maafisa wa serikali. Na Ofisi ya Tanzania ya Ukaguzi inawajulisha wabunge kuhusu matumizi ya ripoti hizi ili kuwawezesha kuhoji serikali kuhusu matumizi ya fedha za walipa kodi Na kuwapa maafisa hawa mapendekezo ya kutekeleza.
Nashukuru sana kwa hizi semina mnazotupatia. Kazi ya bunge pamoja na kutunga sheria ni kuishauri serikali, lakini na kupitisha bajeti. Kwa maodita wetu, hivi hatuwezi kuhoji serikali uliahidi kwamba utakusanya shilingi kadhaa, lakini umekusanya fedha ambazo ni less. Angalau wabunge tukashauri, kwa nini nyinyi hamkutimiza hili? Na safari mnakuja mnaomba namna hii tena, wanakuja wanaomba kwa nyongeza zaidi. Je, hatuwezi kukagua na bajeti kama CAG?
Hata tu kwenye ripoti ya CAG matatizo yamekuwa yakijirudia yale yale. Sasa najiuliza, na tunatakiwa tutafakari kwa kina, je, wale ambao tunawakagua wanaguswa? Hilo ni jambo lingine. Wanapata uchungu kwa yale madudu yanayotokea, au wameona ni mazoea tu kwamba mwaka huu watakuja? Na sisi ambao tunaosimamia tunatimiza wajibu wetu vizuri ili kupata matokeo chanya? Kwa hiyo bado na upande wenu pia mnaokagua mjiulize, yale mapendekezo mnaona yanatosha kuhakikisha tunafika sasa kule tunako kutaka? Kwa sababu kama tunakagua, tunatoa maoni, kesho yake anakuwa mbaya zaidi, tunarudi tena. Je, hamuoni kwamba wameshazoea kwa sababu hakuna kitu chochote kinachofanyika?
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.